Kamati hii kama utaenda kuivunjia Saudi Arabia au kama Dubai, basi tunakusikilizeni wenye viti wote makatibu upande wa kina mama, mkatutengenezee utaratibu wa kuvunja kamati.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mara tu baada ya kuwa imemalizika, lakini pia nimebahatika kuongea na mmoja wa viongozi ama mjumbe wa baraza la mashehe kwa wilaya ya Kinondoni. Labda taja jina lako na mazazi haya Mtume kwa Kinondoni, nini unadhani mmefaidika nacho kwa mazazi haya kwanza kabisa kwa wilaya ya Kinondoni?
Kasida endelea, tuendelee kupata sadaka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Sheikh Almasi Nuhu Khalid. Ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Kinondoni, wilaya ambayo leo ndio tupo hapa kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kuna begi tumeliokota la mwanafunzi anaitwa Alwafa. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi kaangusha begi lake aje kwenye meza ya matangazo tumpatie begi lake, kwani lina vifaa muhimu, kuna vitabu na kuna vitu ambavyo vingine havihitaji.
Mpenzi mtazamaji, ama manufaa yaliyopatikana katika hadhara hii ya Mtume Muhammad ni makubwa.
Alwafa,
Kwanza kabisa tumepata fadhila za kumswalia Bwana Mtume Muhammad, lakini pia tumepata nasaha mbalimbali kutoka kwa mashekhe mbalimbali ambao wamehudhuria katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, pia ni moja katika njia ya kuonyesha umoja na mshikamano na ushirikiano wa wilaya za jirani, kwani mashekhe wote wa wilaya za jiji hili la Dar es Salaam wote wamehudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
pate Alwafa. Watu watatu kama tulivyosema, Kinondoni imejaa wakarimu.
Kwa hiyo ni moja katika sehemu pia kuonyesha umoja katika Uislamu.
Kwa hiyo tupateni baraka, waandazi tuchangamke
Naam.
Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana hakufika kwa sababu amepata dharura, lakini akiwakilishwa na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni chief kadhi, ni kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam.
mikono. Tunaomba waandazi mchukue bakuli ya ng'ombe iende kwa mashehe wa wilaya kule.
Labda nini waondoke nacho jamii ya Kiislamu kufuatia mazazi haya Mtume Muhammad?
Kijana, chukua lile bakuli peleka kwa mashehe wa wilaya. Shekhe wa wilaya Kigamboni, Ilala, Ubungo, Temeke.
Naam. Nashukuru ndugu mtangazaji. Ama kwanza kabisa ni muombe Mungu mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa kweli neno lake ambalo ameliarifisha, jitambue, badilika, cha mazoea, ama ni neno ambalo lina faida kubwa sana na limewabadilisha watu wengi.
Walillahi alhamdu, mmetupamba. Wajumbe bado tuongeze spidi, tuongeze spidi, tuhakikishe kwamba watu wote wanapata baraka. Baada hapo, tunaomba waandishi wa habari muende kwa upande wa kina mama kule, kwa mwenyekiti wetu Bi Mariam, naye mkachukue nini maelezo na pongezi za maulidi haya ambayo kwamba yamevunja rekodi.
Walillahi alhamdu, mjumbe ambaye amemwakilisha leo hii ambaye ni kadhi wa jiji hili la Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe, ni mjumbe wa baraza la ulama taifa, Sheikh Hamid Masudi Jongo.
Na mwenyekiti, ningekuomba uje huku ili uje ufanyiwe interview na watu wa habari. Kesho Dar es Salaam ni gumzo, Kinondoni habari zilizofanyika.
Walillahi alhamdu, ujumbe mkubwa kabisa ambao leo amekuja nao, kwanza ni kuhimiza hasa kwa walimu wa madarasa mbalimbali kwamba wasitosheke na kiasi cha elimu walichokuwa nacho, bali wafanye jitihada za maksudi kuongeza elimu zao.
Kuna vipeperushi ambavyo vinasambazwa kwa ajili ya shule yetu ya Kinondoni Sekondari. Kinondoni Sekondari ni shule ambayo iko makao makuu, na tunapewa hapa performance ama matokeo ambayo yaliyokuwa 2019 na 2020.
Lakini pia alihimiza sana swala la ibada, na hasa ibada kubwa kabisa ambayo ndio nguzo kubwa katika dini, ibada ya swala. Ama huu ni ujumbe mzito sana ambao leo tumefaidika nao katika mazazi haya ya kumadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Matokeo ni mazuri tu, vijana wetu wanafanya vizuri, walillahi alhamdu.
Nikushukuru sana Sheikh Almas.
Katika shule zetu hivyo basi
Shukran, asante sana.
Amina.
Na mimi nakushukuru sana.
vipeperushi hivyo tutakuwa tunatoa mwongozo.